Yes, mtazamaji wa Lokoma TV, I got my brother from another mother, MSAMI Baby, mtaalamu wa kudance. Brother, nakwaje?
Mimi niko poa kabisa.
Uzima upo?
Kabisa, uzima upo.
Brother, yuko kwenye game uko long time. Unavyoona vipaji vipya kama vikino Chidi vina take over. How do you feel? Kwa sababu wewe ndo mfano wa kuigwa kwa vijana wote.
I feel good kwa sababu tumetengeneza njia, watu wanakuja, wanafanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuwa support na wao watatengeneza njia, kuna wengine watakuja, so I feel good kabisa yani, yeah.
Kijana wako Chino KIDD ameingia kwenye trend right now, anataka kumshirikisha brother Fid Q aimbe piano na design kama Fid kama ametaka kukubali hivi. Wewe take yako ni hivi kwenye mchongo huu?
Unajua mziki hauna matabaka, sio, umenielewa eh? Amapiano ni mziki kama ilivyo miziki mingine. Mziki ni biashara, mziki biashara ambayo kila mtu anachagua anataka kufanya nini. Chino amechagua kufanya mapiano, amehisi yeye ndio namfit. Kwa hiyo ameona nikimchukua Fid ana rap nikamleta kwenye mapiano kuna kitu kitatokea, sio, umenielewa? Nilikuwa nasikia comments za watu kwamba amapiano sijui sio mziki wetu, tunasupport mziki wa watu. Unajua hii ni tofauti nafikiri. Hii hatusupport mziki wa watu, tunasupport mziki wa Chino. Nyimbo ya Chino ikifanya vizuri, atakayepata hela ni Chino na wenzake nyuma ambao ni Watanzania. Sijui unanielewa? Yaani ni kama tu kuna watu wanafanya Afrobeats, kuna watu wanafanya hip hop, na kuna watu wanafanya R&B, kuna watu wanafanya pop, naona miziki tofauti.
Njoo brother.
Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo tunamsupport Chino, sio tu kwamba tunasupport labda watu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema watu waipokee kwenye picha tofauti.
Apart from Fid Q, mdogo wako pia Chino, nowadays tuna watu Waswahili wanamshindanisha kwamba yeye ndo wa kushindana na Diamond, lakini Diamond sio kushindana na watu wengine.
Mimi nafikiri Chino bado ni kijana ambaye anatakiwa kusapotiwa, sio kushindanishwa na watu. Sio, umenielewa eh? Kumshindanisha na watu ni kumtengenezea maadui na uadui. Sio, umenielewa? Which is inaweza ikamletea shida yeye Chino. Kwa hiyo watu wamsupport Chino, wasimuingize kwenye competition.
Chino, njoo brother, napiga naye na yeye njoo naye tuongee.
Sio, umenielewa? Wasimtie kwenye competition na watu wengine.
Chino njoo brother, Chino njoo njoo. Njoo tuendelee. Huyu hapa. Brother alikuwa anashauri hapa, nimemuuliza kwamba right now wewe story ni kwamba Diamond ndo wa kushindana na wewe, lakini sio watu wengine. Brother akawa anashauri kwamba tusikushindanishe, tutafute engo yako.
Sio kumshindanisha bwana. Huyu ni kijana amejitafuta, amejipata. Kumshindanisha na watu ambao amewakuta ni kumtengenezea maadui na uadui. Bado safari yake ni ndefu sana, anahitaji sapoti za watu ambao wametangulia, sio, umenielewa? Ukishaanza kumshindanisha ni unaanza kuwatenganisha mashabiki, kwa sababu huyo utakaomshindanisha naye na mashabiki zake. Wale mashabiki wakiona huyu anashindanishwa na yule, wataanza kumchukia sasa huyu. Mimi nafikiri huyu anatakiwa kusapotiwa na industry yote. Huyu ni last born.
Au sio? Brother, now sasa hivi brother ndo yuko hewani na nini? Kuna mambo ya peace, unamshauri nini kijana wako? Wakati wako na yenyewe mambo yalikusumbua. Sasa hivi Chino KIDD ndo wakati wake. Kwenye engo hiyo unamshauri nini?
Mambo ya piskari.
Eh.
Anko namwamini, namjua kitambo. Anko anapenda kazi, anafanya kazi. Sio, umeelewa? Kama mtoto wa kiume hawezi kuacha kuwa na mpenzi, lakini mimi nafikiri sijawahi kuona akileta hiyo taswira ya mapenzi kwenye kazi. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa nyuma. Sio, umenielewa? Kwenye kazi, kwa sababu sisi tumemjua Chino kwenye Gibela, tumemjua Chino kwenye Zuma. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuona hivyo zaidi, na nafikiri yeye binafsi sio mtu wa hivyo, kwa sababu namfahamu way back, sio hapo wakati anaanza kuimba, way back tangu anaanza kucheza, kabla hajaanza kucheza kwa wasanii. Ni mtu ambaye anajihudi, sidhani kama anaweza, na hata kama ataingia kwenye mahusiano, kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume, akiingia kwenye mahusiano naamini kabisa kuna namna anaweza kuishape ikawa ni kitu kizuri, siwe kitu ambacho kinaweza kikaathiri kazi zake.
Sometimes inakuwa ni mahusiano kweli, lakini sometimes ni haya mahusiano na hizi watu wenye majina kama bosi wake Toto Badi. Wewe unasema siku moja unakuja kukuta Chino naye amechukua labda Nana Dolls, amemchukua si Posh Queen.
Sio kitu kibaya. Hata Toto Badi unaona ambavyo anaendesha mahusiano yake, hayaathiri chochote kwenye mziki wake. Bado mziki wake unafanya vizuri, anafanya kazi. Tutamjua mpenzi wake kwa sababu tayari ni mtu maarufu, umenielewa eh? Watu sisi, mfano mimi sitaki watu wafuatilie mapenzi yangu, wafuatilie kazi zangu, lakini haina jinsi kwa sababu mimi ni maarufu. Pengine nikidate mtu maarufu inawaradhimu watu kufuatilia vitu vyetu.
Lakini sidhani kama hilo ndio lengo la msanii kuanza kupromote mapenzi. Inatokea tu kwa sababu ya ule umaarufu. Ukitoka umeenda sehemu watu watakuona, watakupiga picha. Yaani umaarufu ni shida wakati mwingine. Unashindwa kufanya vitu vyako personal. Yeah.
Sawa brother MSAMI, umesema ni last born, si ndio? Ngoja mimi nipige story na last born.